Naam, tamam. Al-aslu thamin, msingi wa nane, ujubu ma'rifati al-ulamai ar-rabbaniyin, wajibu wa kuwajua maulamaa walezi, walhadhari mimman tashabbaha bihim, na kutahadhari na wale wenye kujifananisha na wao, min ulamai sui, katika wanachuoni waovu, almaftunina, waliofitaniwa, waliopewa fitna wanachuoni hao. Wadalilu qawlu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na dalili kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha, hakika ya Allah, la yaqbidu alilma intiza'an, Allah hainyakui na akaichukua elimu intiza'an, kwa kuinyakua mara moja, au yantazi'uhu min alibad, kuinyakua kutoka katika waja, au katika riwaya nyingine min suduri alibad, katika kutoka katika vifua vya Allah. Wewe umelala na elimu yako, ukiamka asubuhi ujahil. La, Allah hafanyi hivyo. Afanya vipi kuichukua elimu? Walakin yaqbidu alilma, lakini Allah anaichukua elimu na kuinyakua biqabdi alulamai, kwa kuwafisha wanawachuoni, kwa sababu dhihabu alulama ndio halakul umma, kuondoka wanachuoni ndio kuangamia umma huu. Hata idha lam yubqi alima, mpaka itakapofikia hakujabakia mwanachuoni yoyote katika ulimwengu huu, ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, watawafanya watu viongozi ndo ruusa, watawafanya watu viongozi juhala, wajinga. Watu wajinga ndo bwana, haya ndo maulama ndo washakufa. Yeye kambakia mmoja pale ziwani, ashakufa naye, kafa jana tumemzika. Sasa basi tumwangalieni angalau avae kanzu na afuge angalau ndevu, adhini adhini. Haya ndio hivyo tukubaliana, sikastafu juzi huyo, kastafu juzi. Adhini kashaanza kuadhini, kwa sababu huko kushastaafu anza kuadhini. Kashaanza kuadhini, kashaanza kuadhini. Basi wewe ndo mwanachuoni wetu, ulama wetu. Tena ni mmoja mwita ulama. Na huko ulama wingi, ulama wetu ngwe. Naye basi pale aweza akaikuwa pengine chini akakohoa. Ndio hivyo wajua tena wewe. Mambo tu lakini haya. Yaani naye ajikweza kweza kidogo. Sijui muelewa. Tena kanaitwa ulama baada ya kuitwa alim, ndio ulama wetu huyu. Ndio hivyo. Dini itapotea sana hii. Kastaafu juzi huyo. Naye basi kashapalishwa nlemba na ukubali nlemba. Nlemba si saizi yake. Baba nlemba utakuangusha. Basi ndio hivyo nitakavyokuwa, na ndio sasa hivi sasa watu wajinga ukiingia katika hizi shabakati, katika internet, hizi wasaili tawasul ijtimai, social media, utawakuta wanaozungumza ni watu ruwaibidha, watu wajinga kabisa. Mruh tafi, mtu ambaye hana maana, hajasoma, hajulikani, atukana, azungumza vibaya wanachuoni, azungumza vibaya mashekhi, watu wamsikiliza. Fasuilu, lakini baada ya kushavalishwa kilemba baba huyo, wataulizwa mabwana, kwa sababu ndio hivyo, nataka tuulize tujue sisi. Bani naye atakubali. Faaftau bighairi ilmi, watatoa fatwa, watafutu pasina na elimu. Na hii sisi tunaita mitaani watapiga mateke, si fatwa, watafutu, yani watapiga mateke kweli kweli, hivyo hivyo, ili mradi jahazi lifike kwa watatoa fatwa za yani hazieleweki. Fadhallu, watapotea wao kwanza, ili jepesi, wakipotea wao rahisi, acha wapotee. Lakini wasema wanachuoni, shida ni hapa, wa adallu, na watawapoteza watu wengine wale wanaowafuata. Hii ndio shida. Lao ndipotea wao tu sawa, lakini watawapoteza watu wengine katika zile fatwa zao ambazo hazina vichwa wala miguu. Umefahamu? Wa maana dhalika, na maana msingi huo, anna fadla ahli alilmi, kwa hakika ubora na utukufu wa wanachuoni, kabiru, ni mkubwa. Wa anna fi buqaihim au wa anna fi baqaihim, na kwa hakika kubakia kwao wanachuoni, al-amna, kuna amani, min ad-dalali, kutokana na upotevu. Kama anna khatara ahli alfitani, wa vile vile kwa kama hatari ya watu wa fitna, waljahli, na ujinga, wa khimin, ni jambo hatari sana, mudhirrun, ni jambo lenye kudhuru, ndio wakhim. Wakhim ni chenye madhara, chenye kudhuru, kitu kibaya, ndio wakhim. Fahum sababu dhalali walinhiraf, hawa wanachuoni waovu ndio sababu ya watu kupotea na ndio sababu ya kupinda katika njia ya haki. Lihadha, kwa ajili hii khafa an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaogopa, alaina, kwetu sisi, minhum, kuhusiana wao. Sawa. Wa hadha yujibu ma'rifatu ulama, na jambo hili linawajibisha kuwajua wanachuoni arrabbaniyin, wanachuoni walezi, walirtibati bihim, na kushikamana na wao, walhadhari, na kutahadhari, mimman tashabbaha bihim, na wale wenye kufanana na wao, min al-a'immati al-mudillin, ambao aliwataja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, katika wale wanawachuoni na viongozi wenye kuwapoteza watu. Umefahamu shida hiyo? Na hii safari hii ni shida sana, safari ambayo adui wako amevaa sare kama yako. Ona, kwa watakiwa uwe na silaha mzuri ambayo utaweza kumpiga nani? Adui wako. Adui wako amevaa nini? Sare yako.
Nikisema hivi, kuna watu katika manhaji na katika dawa ya ahli sunna ni mumayya. Umefahamu mumayya? Yani kufuata upepo, yani walaini, hai wala, ni huko, he wala, ni huko, yani kila kitu yani poa, yani mikono iko hivi poa. Hikma ile ya nyumbani, ubwege. Hikma nyumbani si ubwege. Watu wakipiga twari nayo katika viuno, wakila mikate ni makaburi nayo kale. Sio ndo watu kama hao. Sasa watu kama hao hatari. Huko ajifanya mtu wa sunna kisha ni mumayya. Kwa watu kama hawa hatari, Mtume sallam aliogopea wajifananisha na wanachuoni wala sio wanachuoni. Waduati alfitnati, kadhalika walinganizi wa fitna, almunharifin, waliopinda, walqassasina, kadhalika watu wa tahadhari na maduati wa visa. Yeye akiamka alikwenda Suleimani, akarudi Yusufu, akaja na Ibrahimu, ye visa mpaka jua latua, visa tu. Hawa qassasun ilikuwa wakichapwa hawa enzi za salaf, ilikuwa hakuna masuala visa enzi za salaf, wakitandikwa kwelikweli, mboko kibwa mboko. Sasa lakini sasa makasasuna ndio wenye nguvu katika jamii. Aweza kuona library ntilia kile kisa cha Yusuf kile, nikisikiliza mimi nalala kile. Walala. Walala nini sasa baada ya kufanya ibada? Yani ndio kasasuni kwa hana nafasi enzi za salaf, wakitandikwa. Walmufakkirina, kadhalika watu wenye kujifikirisha, ni fikra tu. Lete fikra baba, fikra bwana, baada ya raka mbili kuna fikra hapa, pana fikra, lete fikra. Kadhalika al-aqlaniyin, wale watu wa akili. Akili bwana, bwana akili ile haliingia akilini, aliingia akilini. Hata siku moja alikwenda basi Mtume Isra na Miraj, aliingia akilini hata siku moja. Yeye kila kitu akili, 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 akili. Na maana Rajabu tusifunge, aliingia akilini. Yeye kila kitu akili, akili, akili. Lao kama utafuata akili utapotea katika kila sehemu. Al-aslu tasi, msingi wa tisa, ujubu maarifati awliyai rrahman, wajibu wa kuwajua mawalii wa Allah mwingi wa rehma, walhadhari mimman tashabbaha bihim, na kutahadharika na wale ambao wenye kujifananisha na wao, min awliyai shaitani, katika vipenzi vya shaitani. Na alimamu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ameandika kitabu tusemaje, alfarqu baina awliyai rrahman wa awliyai shaitan. والدليل أو الفرقان، نعم الفرقان. والدليل قوله تعالى، dalili kwa yake Allah aliyekuwa ametukuka, ala, tambueni, inna awliya Allahi, hakika mawali wa Allah, vipenzi vya Allah, la khawfun alaihim, hawatakuwa na hofu wao. Wakati gani? Kwa kule wanakokwenda akhira, wakitolewa roho hamtakuwa na hofu. Kadhalika wala hum yahzanun, na wala hawatakuwa na huzuni. Wapi? Kwa yale wanaoyaacha duniani. Wafikiri utahuzunika pale watu katika firashul mauti, mimi jamani kijike changu na kiwajuzi kichinchiri hichi. Hakuna mambo hayo, hakuna kilio sasa pale. Sijui itakuwaje jamani, na maana yule jamaa alinitania juzi pale, niambia ukifa tu narithi. Sasa itakuwaje? Hamna sasa ufikirie sasa jambo hilo. Atakayefikiria hilo ni mtu ambaye mwenda wazimu, hana habari ya akhira yake. Lakini mawali wa Allah hatakuwa na huzuni kwa yale atakayoacha nyuma katika dunia, katika mali wala watoto. Alladhina amanu, lakini ni wapi wa mawali? Ni wale ambao wameamini. Kwanza nini? Al-iman. Wakanu yattaqun, kisha akawa nini? Wacha Mungu. Kwa al-iman na nini? Attaqwa, basi ndio wali. Na wali wala hajulikani, wali hajulikani, si wali ni darweshi kama yani kanzu kijani, kofia kijani, lemba kijani, mlemba huo, si wali. Wale wachafu, madarueshi wachafu. Na dini yetu haina udarueshi. Dini yetu lazima ufanye kazi. Darueshi maana yake ati asifanye kazi, asiswali, akae tu, ati watu mate, ati ampa nini ile ijaza, antemea mate. Na lile jamaa nalo lakala afungua domo, wewe bakteria anaoingiza pengine hata mswaki hapigi. Hakuna wali huo. Sawa. Bwana mmoja alikuwa ni mtu wa Allah sana, wali wa Allah kweli, hasa haqqan salaf huko Madina, alikuwa ashona viatu, watu hawamjui, lakini sasa ilikuwa hataki ajulikane. Siku hiyo akasikilikana omba dua na mvua hakuna, ikanyesha kweli. Sasa angalie hivi, kumbe kuna mtu alikuwa amuona. Kumbe kaniona huyu naomba dua na mvua ishanyesha. Huyo alichukua virago vyake akaondoka akakimbia. Shafahamu? Sasa leo mie niliyoiomba ile mvua. Nani aombee mwingine kasimie? Na atakuja katika shasha hapo, shashatu tilvaz, ajionyeshe. Wa maana dhalika, na maana hayo, anna awliya Allahi, kwa vipenzi vya Allah, hum man amanu billahi, ni wale ambao wamemwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa rusulihi, na mitume wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wal yawmil akhir wal qadar, na kuamini siku ya mwisho na qadar. Wattaqullaha, sawa na asema wattaqullaha bifi'li awamirihi, wakamcha Allah kwa kufanya maamrisho yake, wattibai sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, Na kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataraku nawahihi, na wakaacha makatazo yake. Wama yukhalifu sunnata rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na yale yenye kwenda kinyume na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amma awliyau shaitan, ama vipenzi vya shaitani, fahumu alladhina, ni wale ambao asu llaha, walimwasi Allah, wataraku ittibaa sunnati, na akaacha kufuata sunna za Bwana Mtume. Wakadhabu ala nnasi, na wakasema uongo kwa watu. Bidajali, ad-dajjal ni kadhib, aamu min alkadhib, lakini utapeli ule, khiana, khadaa, zote zaingia dajjal. Ndio wale dajjaluna, ay kadhabuna, khaddauna, matapeli, waongo, wizi, yote ingia katika dajjal. Ni aamu min alkadhib, yani inazidi zaidi ya uongo. Washawadhati, kadhalika wakadanganya watu na uganga na uchawi, ndio shawadha, asihr, uchawi, uganga, wote ingia. Wal a'mali shaytaniyati, na matendo ya kishetani. Fala taghtarra bihim, usighurike nao. Wa in raaitahum, hata ukawaona wao, yatiruna fil hawai, wanaruka katika anga au katika hewa. Sidhani yule pengine Juma Mfaki yule naye aruka, aruka siku hizi ni wali wa Allah. Kumbe jichawi limvaa nini lile ukindu kunyuma, mara ghafla ushalisomea surati Ikhlas, hilo lishaanguka chini. Si ni hivyo? Ukisoma surati Ikhlas wale huwa haifanyi kazi. Wale watu wa vizingaumbwe wale, sijui kantia nyoka, kantia huko, kantia huko. Si ni hivyo? Salafu ilikuwa akiwakata kichwa, jamaa yuko hata akata kichwa ngisha akikaa hapa. Vipi nyinyi? Kini macho sio? Mmoja katika salaf akashuka Sham. Kata kichwa huyu, watu ndo kata kichwa, aambia haya. Alikukata akakata kichwa, aambia akitie tena. Fili ya mbali. Haddu sahir ni saif. Sawa? Mkisha wewe ukenda pale kwa hawa jamaa zetu, sije kabla ntupanga baba. Onda kufa jela wewe, usifanye hivyo. Wala haifai. Tulizana hizo masuala ya nani? Maana ni watu wenye wao, watu wenye dola. Sasa hawa wetu ukienda pale ukisoma sura Ikhlas tatu, qul a'udhu birabbil falaq tatu, qul a'udhu birabbin nasi tatu na ayatul kursi, vitu vyote havifanyiki pale. Mmoja katika shekhe wangu anaambia siku ile kutoka madrasa wakaenda wakafanya hivyo. Basi jamaa pale wakashtuka, mbona vitu havifanyiki? Ni wao ile ondokeni hapa. Ondokeni. Wakajua kama watu wa sunna wasome hizo sura. Haifanyiki kweli, haiwezekani abadan. Kwa ndio hivyo sasa ukimuona ukiona la lendo kulijua ilishavaa ukindu hilo. Sawa, liangushe. Kadhalika wayamshuna ala alma, kadhalika ukimuona atembea katika maji, rongo pengine lina ubao huko. Unajua mambo ya siku hizi lina ubao linaweka huko. Lakini hatembei kwenye maji. Fanya mpango leo ubao kwa upige aanguke. Si kweli. Hiyo ndo alieleza hata Imam Shafi ameeleza maneno kama haya. Al-aslu al-ashir, msingi wa 10, ujubu ma'rifati almuslimin, wajibu wa kuwajua Waislamu, wama yajibu lahum, na yale yanayowajibika kwao, min haqqin, katika haki, walhadhar, na kutahadhari, min takfirihim, kwa kufirisha. Lazima wajue haki zao. Wadalilu qawlu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na dalili ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslimu, lazima ujue haki za muislamu mwenzako. Akhul muslimi, muislamu ni ndugu wa muislamu mwenzake. La yadhlimuhu, hamdhulumu kwanza. Mkopesha, utaona na Januari ikiingia tu mwaka mpya, jamaa akipiga nini tu usiku, mimi asubuhi nakulipa. Jamaa simu haipatikani mpaka leo. Hamdhulumu. Wala yakhdhuluhu, wala hafanyi kutokumnyima nusra. Sawa, hamfanyii yani ile kutokumnyima nusra. Maana yake akitaka nusra afanya nini? Anampa. Maana yake hamtekelezi ndugu yake. Wala yahqiruhu, wala hafanyi nini? Hamdharau, hamfanyii tahqir. Sawa, wala haifai kumdogosha na kumdharau muislamu mwenzako. Attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa. Wa ashara biyadihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaashiria kwa mkono wake, ila sadrihi, katika kifua chake, thalatha marati, mara ngapi? Mara tatu. Hata vijana wamehifadhi mitaani, wasema attaqwa hahuna, ajua hiyo tu, lakini hivyo taqwa hahuna, msikukumbwa na mashekhe. Sawa, na uko na bonge la bangi kilo 2 kaniletea kwenye mfuko. Sawa, attaqwa hahuna. Mche Allah bwana, attaqwa hauna bwana, majuaje nyinyi mtupasua sisi kuingia humu? Yani waongea vile kile vile hivi. Lakini Mtume hakukusudia hivyo, kusudia maana yake ule ucha Mungu abakia katika ikhlas, katika moyo. Akasema hivyo mara tatu, hasbu mrii ai kafa. Sawa? Kuna tofauti ya hasbu na hasabu. Hasaba ndio hasbu kwa sin, yani kafa. Na kisha ile yani bihasabi maana yake biqadr, kwa kiasi. Kwa hasbu mrii, inatosha mtu muslimi, mtu muislamu, minashari, kwa anashari, an yahqira akhahu almuslima, kumdharau ndugu yake muislamu. Na hili ni jambo limeenea, mtu muislamu mwenzake, sijui angalia lile jichwa, angalia lile mijino. Hebu niulize swali, hii msikiti wetu nzuri aliojenga ni nani?
Si ni fundi? Ukija wewe ukadharau, na sisi sote tumkuja hapa tumfurahi, hatujadharau. Sasa wewe ukaja ukadharau, kantia vipi hii rangi hapa? Sasa hapa kosa ni la nani? Sitakuwa la fundi. Utakapomwambia mwenzako jicho hilo, mijino hiyo, kosa ni la nani? Si ndio Allah subhanahu wa ta'ala, mtukana Allah na kumdharau Allah. Yeye hajataka hivyo. Lao ndiko sote tunataka hivyo, sisi tunaandika barua. Ah, mimi nataka angalau na mimi ni mweupe. Na kila mmoja sasa kimbilia huko. Lakini Allah ndo anayechagua yeye mwenyewe. Yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Allah anaumba anachotaka na anachagua anachotaka. Kwa hiyo usimdharau muislamu mwenzako. Kullu almuslimi, kila muislamu, ala almuslim, juu ya muislamu mwenzake, haramun, ni haramu nini? Damuhu, damu yake ni haramu. Ka Mtume sallallahu yani la zawalu dunia, kuondoka dunia yote, ahwanu inda Allah, jambo jepesi sana kuliko nini? Kumwaga damu ya muislamu. Hii Alkaaba yote ikaondoka ni jepesi kuliko kufanya nini? Kumwaga damu ya muislamu. Leo siku hizi mtu kumwaga, kashapiga kisu, kashaua, yani jambo rahisi sana. Kadhalika wa maluhu, ni haramu mali yake usichukue, usidhulumu. Wa irdhu, na heshima yake usimvunjie heshima muislamu mwenzako. Wa maana dhalika, na maana hiyo, annahu yajibu ala almuslimin, inawajibika juu ya Islamu maarifatu al-ukhuwati al-islamiyati, kujua udugu wa Kiislamu, na ndio una nguvu. Udugu wa Kiislamu una nguvu kuliko udugu wa kinasabu. Lakini udugu wa kinasabu utakuja kuwa na nguvu sehemu moja ikiwa yule ndugu yako anasabu mkisha akawa ni Muislamu, mtu ambaye ameshikamana na sunna. Kwa ule udugu afanya nini? Waongezeka kuwa na nguvu. Lakini kama ni kinyume cha hivyo, basi yule ndugu yako wa manhaji anakuwa na nguvu na anakusaidia zaidi kuliko yule ndugu yako wa nini. Kwa mimi nilinituma, mimi nimwambia aanze kufuga ndevu, si nimwambia tangu asubuhi anyoe. Sasa jamaa ashatiwa kwenye defender huko, ashachukuliwa, ashachukuliwa, nikachukulia dhamana. Ah bwana amesendi huko, aja ndugu yako katika manhaji aja kuchukulia dhamana. Unaona sasa iko kama hivyo. Kwa hiyo kisha akasema wa maarifatu haqqi almuslimi, na kujua haki ya Uislamu, wa hurmati damihi, na uharamu wa kumwaga damu yake Muislamu huyo. Fala yuqtalu, Muislamu hauawi, wala yukhadhu maluhu, wala mali yake haichukuliwi, wala yuntahaku irduhu, wala heshima yake haivunjwi. Sawa, bighairi haqqin, pasina na haki haivunjwi heshima yake, isipokuwa kuna wakati yaruhusiwa kuvunja heshima yake. Kwa nini? Akivunja heshima, Kiislamu aruhusiwa kuvunja heshima yake, lakini ukisamehe ndio bora zaidi. Wala yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Sawa, kusamehe ni bora, lakini akikutukana mfano mama yake, no, unaruhusiwa kumwambia mama yake, mfahamu kinaya hicho, ile tusi kubwa lile. Akifanya nayo aruhusiwa kufanya nini? Kufanya Kiislamu, wala hupati madhambi, lakini ukisamehe ni kheri. Mama yake, mama yake, ushaelewa? Kwa hiyo Kiislamu aruhusiwa hapa. Sasa heshima yake itafanya nini? Itavunjwa, kwa sababu kashavunja nini? Heshima ya watu. Wa hadha, na hii yajibu alhadharu, kwa sababu masinzia ndio maana. Wa hadha lazima tuchangamshe. Wa hadha yajibu alhadhar, na hili linawajibika kutahadharika mtu min takfirihim, kwa kufurisha Uislamu. Ukimkufurisha Muislamu mwenzako ushamhalalishia bwana mkubwa wewe kumwagwa damu kama ufanya Aboud Rogo. Makafiri haya yaueni. Hasa mtu asafanya nini? Sasa atakuja kukua tu. Allah mrehemu na msamaha kosa yake. Wa mimman yukaffiru almuslimin, na yeyote atakayekufurisha Uislamu, wayaktuluhum, na akawaua, basi hiyo ni jambo la hatari sana. Yeye itakuwa ndo mwenye kusababisha. Wayaslubu amwalahum, yaslub maana yake ni akhadha, akachukua mali zao. Wayantahiku a'radahum, na akavunja heshima zao. Adhhabaha maana yake ay lam yahtarimha, hakuziheshimu. Danasaha, akazivunja. Adhhaba hurmatahu, akazivunja zile heshima zao. Basi ataingia katika makosa makubwa sana, wala haifai Muislamu kufanya hivyo. Al-aslu al-hadi ashara, na mwisho, msingi wa mwisho al-akhir, kwa kumalizia, afwan, Allah alipe kila khairi kwa kutahammal. Ujubu maarifati ahli sunnah wal jamaa, wajibu wa kuwajua ahli sunnah wal jamaa, wal hadhari min ahli al bid'i, na kutahadharika na watu wa bid'a, wa tafarruqi, na wale watu wa firaq, makundi kwa makundi. Wa dalilu qawlu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na dalili kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataftariqu ummati, utafarikiana umati wangu, ala 73 millatan, pia firqatan, katika zaidi ya makundi 73. Na ala haina maana ni hasri, sawa, haja kuwa hajamaanisha kwa Mtume wa sallam ndo hakuna mengine, ukaanza kuchallenge, kwa sababu watu wengine wana ujinga kweli, waanza kuchallenge wale ambao wana challenge Uislamu. Sasa mbona 73, mbona yazidi? Hizi ni ile ndio misingi yao, watatoka humu, lakini yatazidi zaidi hayo. Kulluha fi nar, yote yanastahiki kuingia motoni. Hii ndio tafsiri nzuri zaidi, kwa sababu ukisema yote yataingia motoni, hapa kuna watu ambao bidaa zao laisat mukaffira, sio?
Kwa huyu ataingia katika nini? Katika kile kikundi cha tahta mashiati llahi, sawa, ataingia katika wale usati almuwahidin. Kwa wanastahiki wote, wanastahiki makundi yote kuingia moto, illa millata wahidata, isipokuwa kundi moja. Faqila lahu, akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mal wahidatu, ni lipi hilo moja? Qala, akasema ma ana alaihi, ni lile ambalo litakalokuwa juu yake. Ma ana alaihi lyauma, ni lile kundi ambalo litakalokuwa siku hiyo, zama za mwisho, wako nayo yale nilokuwa nao mimi leo juu yangu, haya ninayofanya leo, wa ashabi, na masahaba zangu. Hii ndio mezani ya kumjua mtu yuko katika nini, katika haki na yuko katika nini, batil. Chukua ibada yoyote itia, kama atatoka hapa atachupa hapa, hawezi kuchupa. Na katika riwaya nyingine akasema hiya aljamaa, na mtu aleta challenge, hayo jamaa inatajwa wapi? Basi wa hiya aljamaa. Kadhalika Ibn Abbas kwa athari sahihi amepokea Imam Ibn Kathir, kadhalika Imam Ibn Jarir Tabari, yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, akasema tabyaddu wujuh ahli sunnati wal jamaa wa taswaddu wujuh ahli albid'a wal furaq. Sawa, sasa babaisha watu. Kwa mtume akaitaja jamaa, waqala, akasema wa hiya aljamaa, kumbe imetajwa na hiyo ni jamaa. Wa maana dhalika, na maana hiyo, anna ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika umati wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sataftariqu bisababi, utafarikiana kwa sababu ma ambayo yuhdithuhu ba'dhum, wanazua baadhi yao watu. Kuna vitu utakuwa wanavizua fi dini, katika dini, min albid'a, katika bid'a, kuzua katika dunia zua. Mbona watu wa bid'a hawaelewi? Mbona mpaka leo hawajatengeneza hata kibiriti? Wana ajabu gani hawa? Wenzi wao kila siku, mara kuna ndege haiwaki, mara kuna ndege yaruka chini, mara kuna ndege yaingia katika bahari, mara kuna simu nkioo tu, si hivyo? Mara kuna gari hazina dereva, iangalia tu, ukitetemeka ndo yapinda. Kila siku wavumbua, wavumbue. Nyie basi hata kibiriti kinawashinda tu bida leo. Nyie kazi yenu mwavumbua, bwana kuna bida mzuri. Hizi suna kwanza mshazimaliza? Bado. Hasa mwenda makimilia bida nzuri zipi hizo? Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Asema wa hadha yujibu hadhara almuslimin, hadharu almuslimin, na hii inawajibika hadharu almuslimin, kutahadhari waislam, min jamii alfiraqi almubtadi'ati, na makundi yote ya uzushi. Wayujibu kadhalika, inawajibika atamassuku bitariqati ahli sunnati wal jamaa, kushikamana njia ya ahli sunnati wal jamaa. Wa hum man kana ala tariqati rasuli sallallahu alaihi wasallam, na hao ni wale ambao waliokuwa juu ya njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi ridwanullahi ta'ala alaihim, na masahaba zake. Manhajan, fuata mfumo kimanhaj, fuata mfumo wa nani? Masahaba. Wa itiqadan, na itikadi na itikadi ya nani? Masahaba salafu saleh. Wa ta'abbudan, na kwa ibada ufanye ibada za nani? Salafu saleh. Wa akhlaqan, na tabia zako ziwe ni tabia za nani? Salafu saleh. Tashabbahu bilkirami, sio jifananisheni na wema. Fa in lam takunu mithlakum au mithlahum fa inna at-tashabbuha bilkirami falahun au ribahun. Jifananisheni na wema, kwa hakika kujifananisha na wema, hata kama hamtakuwa mfano wao, kujifananisha na wema kuna nini ndani yake? Ufaulu au kupata faida. Asema fakunu ya shabab alislami, enyi vijana wa Islam kuweni, fakunu kuweni, ya shabab alislam, enyi vijana wa Islam, hafidhina lihadhihi alusuli, kuzihifadhi, zihifadhini misingi hii niliyoitaja. Asema Sheikh, muhafidhina alaiha, hali ya kuwa pia ni wenye kuyahifadhi, maana yake yani kudumu nayo juu yake misingi hiyo. Amilina biha, hali ya kuifanyia kazi misingi hiyo, hatta takunu biidhnillah, mpaka muwe kwa idhini ya Allah, minan najina, katika wale waliookoka, minal inhirafi, katika kupinda, wal khasarati, na kupata hasara katika dunia na akhira. Watammat al usulu al muhimma, na zimetimia hii misingi au huu msingi muhimu, bihamdillah, kwa sifa za Allah. Afwan wal afu minkum bitalati hadha dars. Kadhalika tuomba msamaha kwa kuirefusha darasa hii, lakini kwa tutaka tumalize kitabu hichi, na alhamdulillah kad kamalna, tumemaliza risala hii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe pale tulipokosea, ni kutokana na uchache wetu wa elimu na kutelezwa na shetani, na bado sisi ma zilna tulaiba alilm au tulab alilm, au bikhususan ana binisbati ana ma ziltu saghiran, sawa, ma ziltu tulayba alilmi, ma ziltu haqiran saghiran min ahqari talabati alilmi wa min asgharihim. Lidhan alakhta lazim, yani bilazim, makosa ni lazima tutakosea. Kwa hiyo tunamwomba Allah tusamehe pale tupokosea, na kadhalika pale tupopatia Allah titofiki na kabuli tuwafanyie kazi. Kwa hiyo insha Allah mimi nitafikia hapa. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan, subhanakallahumma.